Ya kwamba klabu hizi zina resources nyingi sana, lakini very unfortunate au kwa bahati mbaya hatujaweza kupata opportunity ya kufanikiwa kutokana na idadi kubwa ya wanachama tuliokuwa nao, idadi ya wapenzi tuliokuwa nao na watu wanaosupport klabu hii nyuma yake. Kwa muktadha huo, tunakwenda kutafuta solution ya tatizo hili la kuwa na opportunities nyingi kwenye club, lakini tumeshindwa kuzibadilisha zile opportunity kuwa ni sehemu ya financial gain kwenye administration zetu. Solution hii inakwenda kupatikana kwa kuengage kampuni ya Jackson Group chini ya Kevin Twisa kutupa solution ya kimasoko, kutupa mwongozo sahihi wa jinsi gani tunaweza kufanikiwa klabu ya Young Africans kwa resources tulizokuwa nazo na mfumo wa kisasa wa masoko duniani. Wakati tunafanya restructuring ya klabu yetu, kuna idara ya masoko ambayo katika hali ya kawaida sisi viongozi wa klabu ya Young Africans, mimi pamoja na wajumbe wa kamati yangu ya utendaji, tuliona tungekuwa na uwezo wa kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Anaweza kuwa mtu mmoja au inaweza kuwa idara ya watu wawili au watatu. Lakini tija ya kumwajiri mkurugenzi huyo wa masoko vis-a-vis au ukifananisha na tija ya kuipa kampuni ambayo ni nguli katika kutengeneza masoko, tumeona sisi kamati ya utendaji pamoja na uongozi wangu ya kwamba ni bora kuwa na kampuni kubwa yenye uwanja mkubwa wa kupata sponsors na partners kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Kwa muktadha huo, kamati yangu ya utendaji ilipitisha azma hiyo na kutafuta kampuni yenye uwezo mkubwa wa kututengenezea mifumo ya kupata masoko na kutengeneza sponsors na partners kwenye klabu yetu. Na kwa muktadha huo, kampuni ya Jackson Group iliweza kupitishwa baada ya kupita taratibu zote kupitia secretariat ya klabu ya Young Africans chini ya Patrick Simon. Na leo tunakwenda kuweka historia kusign mkataba huo utakaokuwa na duration ya miaka 2, na mkataba huo utaipa fursa kampuni ya Jackson Group kufanya kazi za kimasoko kwa maslahi mapana ya klabu ya Young Africans. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza Jackson Group kwa kushinda nafasi hii, ya kwamba mimi rais wa klabu ya Young Africans na kamati yangu ya utendaji, secretariat yetu chini ya Patrick Simon, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha ya kwamba kampuni ya Jackson Group inaweza kufanikisha malengo ya kimasoko, na kwa muktadha huo malengo hayo yatakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans. Uongozi wangu una majukumu mengi mbele yetu, ikiwemo miradi mikubwa ya kujenga uwanja ambayo niliahidi. Hatuwezi kujenga uwanja kama hatutachukua hatua zitakazotupa nafasi ya kutengeneza nguvu ya kiuchumi na mwisho wake kuona uwanja na project nyingine ambazo tumeziahidi kwa wanachama wetu. Nichukue fursa hii kukupongeza binafsi Kevin Twisa pamoja na kampuni ya Jackson Group na kukuahidi ushirikiano mkubwa katika utendaji wetu katika kipindi cha miaka 2. Asante sana. Hatua ya kwanza ambayo tumeingia na Jackson Group ni kuanza kukubaliana kimsingi ya kwamba sasa wana mamlaka ya kisheria kwenda kutafutia biashara. Hakuna biashara inatoka mbinguni, biashara zote ziko hapa duniani. Jackson Group atakwenda kutafuta biashara kwa guidance ya club ya Young Africans na atafanya kazi bila ya kukinzana na katiba ambayo ndiyo mwongozo wetu kama taasisi ya Young Africans. Chochote ambacho sio tu rangi, chochote ambacho hakipo na hakikubaliki kwenye katiba yetu ya klabu ya Young Africans hakitaweza kuruhusiwa kufanyika katika mkataba huu. Nafikiri nimelijibu. Swali jingine? Karibu, sio nyekundu. Na Jackson Group, sisi culture yetu kama Young Africans, kuna baadhi ya rangi ambazo tumezispecify kwamba ni rangi zetu katika constitution yetu ambazo zinatuhusu sisi kama Young Africans. Kwa mfano, rangi ya njano, rangi nyeusi na rangi ya kijani. Hizo ndio rangi ambazo zipo kwenye katiba yetu katika klabu ya Young Africans. Hazituzuii sisi kutengeneza partnership na mtu mwingine mwenye rangi nyingine. Inaweza kuwa kijani, kwa mfano nitaichukulia kijani ya CRDB ikawa tofauti na kijani ya Yanga. Color code zile, kuna kijani ambayo imepauka, kuna kijani ambayo iko dark. We are not specifically dealing with colors when it comes to partnership. Yani niseme kwa lugha rahisi, niseme partners wetu sisi ambao hawapaswi kuingia kwenye jezi, ndio pale tunakuwa very concerned na rangi ambazo wanazo. Doa la rangi nyekundu au nyeupe au la rangi nyingine kuingia kwenye jezi yetu, hivyo ndio vitu ambavyo katiba yetu inatukataza. Lakini kuingia partnership na watu wengine, kwa mfano sasa hivi hapa Ziko mic mbele yangu hapa za rangi tofauti, ikiwemo naona pa Global TV ni rangi nyekundu, lakini nyie ni wadau wa michezo ambao sisi kama Young Africans tunapaswa kushirikiana na nyie, na haituzuii lazima mic zinazokaa hapa ziwe za kijani, njano au nyeusi. Tunachokitengeneza ni partnership, tunachokitengeneza ni mahusiano ya kushirikiana. Kama vyombo vya habari vina cover taarifa za Young Africans regardless ya rangi walizokuwa nazo, zisiwe kikwazo. Lakini inapofika sasa swala la kwamba jezi ya Young Africans mdhamini gani anakwenda kukaa, kuna negotiation kubwa inaweza kufanyika kama mteja wetu atakuwa na rangi ambayo sio tofauti na za kwetu. Tutakupa mfano mzuri wa NBC. Tunafurahia kuwa sehemu ya udhamini wa NBC kwenye ligi kuu ya Tanzania, na NBC walikuwa very flexible kuhakikisha kwamba wanaweza kukidhi yale mambo ambayo yapo kwenye katiba ya Young Africans. Lakini sio hivyo tu. Mifano kama hii iko mingi sana. Klabu ya Liverpool inadhaminiwa na Standard Chartered. Lakini ukitazama Standard Chartered rangi yake ya logo ina kijani, blue na rangi nyinginezo. Lakini logo ya Standard Chartered ilikuwa kwenye jezi ya Liverpool ni nyeupe. Kwa hivyo flexibility hizi zipo kwenye biashara, sio tu upande wetu, hata kwa partners wetu. Idara hiyo. Sisi Young Africans tuliweka faida na hasara za kumwajiri mtu kama mkurugenzi wa masoko na kuipa kampuni ambayo ina uwezo mkubwa zaidi. Tukaona kuipa kampuni ambayo inaweza kutuletea masoko kuna faida kubwa zaidi kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inaweza kwenda mbali zaidi. Mifumo ya kisasa inaruhusu outsourcing. Yako makampuni ambayo sio tu idara ya masoko, hata idara ya HR. Unaweza uka outsource HR, unaweza uka outsource marketing, unaweza uka outsource sales. Kwa hii ni mifumo tu ya kisasa inayoruhusu baadhi ya idara kuwa sehemu ya club na baadhi ya idara kuzitoa ziwe nje ya club. Lakini niende mbali zaidi. Katika hiyo idara ya masoko ambayo Young Africans inakwenda kuifanya, tumetangaza nafasi ya partnership manager ambayo ipo katika matangazo yetu ya kazi. Partnership manager ni mtu sasa atakayekuwa anakaa kwenye idara ya masoko, na jukumu lake kubwa partnership manager ni kuhakikisha kazi yote ambayo imefanywa na Jackson Group ya kutafuta wateja inakuwa chini ya ofisi yake. Lakini yale yote yaliyoingiwa in terms of agreement kati ya Young Africans na partner yoyote, yeye ndio litakuwa jukumu lake kuhakikisha yale makubaliano ya kimkataba yanakwenda kutimizwa kwenye upande wa Young Africans, lakini pia kwa mteja wetu ambaye naye lazima apate thamani.
Kama timu tajiri zaidi, maana ilikuwa na utajiri mkubwa, lakini bado ilikuwa haijajua ina upataje wa utajiri. Sasa kwa hali inayoiona mapesa yatamwagika. Wakati huu bwana, hivi vilabu vimekaa miaka mingi bila kuwa na mipango ya namna hii. Sasa wanaonyesha mikataba, historia imeandikwa. Sasa Jackson Group bwana, huu ndio uzi wa Young Africans. Huu ndio uzi wao. Naweza kuona imeandikwa hapo nyuma. Kabisa bwana. Ona mambo hayo. Jezi inakabidhiwa watu wakisha saini pale na wote mkiwa mmeona. Sasa ukienda sehemu ukaona wewe unakabidhiwa tu jezi bila kuona watu kusaini, jiulize mara mbili mbili. Kupo huko wamo au hawamo? Unakabidhiwa tu jezi imeandikwa jezi si namba 20 ngapi, alafu mchezo ni bwana. Mr. President, nakushukuru sana. Sasa kwa ridhaa yako, kama utaniruhusu President, tukaribishe maswali.
Kwa urahisi zaidi ili mtu aelewe, ni kuiuza Yanga kwa partners ambao wanaelewa thamani ya Yanga, ni kuleta biashara kwa Yanga, futa wadhamini zaidi ya waliopo, kuongeza thamani ya Yanga kwa kutimiza ahadi za zile ambazo wanapata wale wadhamini wao. Kwa kazi yetu kubwa sisi, badala ya kuwa na timu kubwa ya marketing ambao wanapokea mshahara ofisini, wame outsource role ya marketing kwa Jackson Group. Sisi ni kutafuta Fursa, vyanzo vya pesa kwa ajili ya Yanga. Zaidi ya udhamini, tuna projects nyingi sana ambazo tunafanya na rais ambazo zitaleta tija na hasa thamani na hela kwa timu ya Yanga. I hope hiyo inajibu swali lako.